Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Huruma Online TV, nikushukuru sana ambayo unaendelea kutufuatilia katika matangazo yetu mbalimbali ambayo huwa tunayarusha kwa maudhui haya ya mtandaoni. Karibu sana, mimi naitwa Victor Mkelo. Kama bado hauja subscribe basi unaweza ukafanya hivyo, lakini pia niwaombe na niwasihi mweze kuweka komenti zenu, ama kwa Kiswahili tunasema maoni yenu juu ya kile ambacho tutakizungumza hapa na hata katika video nyingine ambazo zimepita. Pia unaweza ukaacha maoni yako, kwa sababu ndiyo ambayo anaweza kutupa changamoto ya kusonga mbele zaidi. Lakini unaweza kulike vile vile kushare kwa wengine ili uweze kupata ujumbe huu ambao tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo. Bila shaka kwa wewe ambaye unafuatilia matangazo yetu kupitia kule kwenye radio Huruma FM ambayo inapatikana katika masafa ya 103.7, tayari umekwisha kumsikia ndugu Kalulu ambaye huwa mara nyingi anazungumza kuhusiana na shirika la Kiime Family Africa ambayo inafanya shughuli zake katika wilaya ya Muheza Amani mkoani Tanga. Kuna mengi ambayo huwa anayafanya katika shirika hili, hususani kuwasaidia wale ambao wenye mahitaji maalum. Wenye mahitaji maalum ni wakina nani? Na huu msaada ambao shirika hili linapokea, je, wanapokea msaada kutoka kwa wakina nani? Fuatana nasi mwanzo hata mwisho. Bila shaka na wewe pia utaweza kugundua kwamba unao wajibu wa kuweza kushirikiana na Kiime Family Africa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale wenye mahitaji maalum. Ni imani yangu kuanzia mwanzo hata mwisho tutakuwa pamoja. Karibu sana. Niweze kumsalimia hapa ndugu yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndiyo baba. Hebu tuambie kuhusiana na Kiime Family Africa tangu ilipoanza na mpaka muasisi wa shirika hili marehemu Father Baruti alipotuacha likabaki mikononi mwako, na mpaka sasa inakaribia miaka mitatu. Safari inaenda namna gani? Ungeweza kutufahamisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nijifahamishe, niwafahamishe watazamaji kwamba mimi ni ndugu Yakobo Kalulu ambaye ni mratibu wa shirika la Kiime Family Africa, shirika ambalo linawahudumia wahitaji wa dini zote na kila aina ya muhitaji tunamhudumia katika shirika letu la Kiime Family Africa. Kwa kweli Kiime Family Africa inajishughulisha kwa upana zaidi na shirika hili ambalo alianzisha marehemu Father Stanislaus Baruti ambaye ilianzishwa kule Amani 2008. Nia yake ilikuwa kwanza ni kuhudumia wahitaji. Tutawahudumia kupitia kwa mtindo gani? Ilibidi kwamba kwanza au wahitaji tuwahudumie kupitia sisi kwa sisi wenyewe, kwamba kila mtu alichokuwa nacho ili aweze kumsaidia mwenzake. Kwa hivyo tukatoa mfumo mzima ambao wa kuzunguka huku na huku kuelimisha watu na kuomba watu watoe vitu walivyokuwa navyo, kwa mfano nguo, chakula, sabuni, madaftari na kalamu. Na wengi walifanya hivyo, na mpaka kumefikia kwamba bado mfumo huo tunaendelea, na hata Baruti kuondoka ametuacha tuendelee na mfumo huo wa kusaidiana wenyewe kwa wenyewe.
Ni muda mrefu na mpaka sasa bado mpo. Je, mafanikio ni yapi na nini ambacho mnaendelea kujivunia kuhusiana na hiki ambacho mnafanya cha kujitolea?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali lako zuri sana. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Shirika hili la Kiime sio kwamba kama ni shirika ambalo lilikuwa linafungwa ambalo lipo kwa ajili ya kuhudumia wahitaji, zaidi limejikita kwenye utume. Utume maana yake ni kujitoa sadaka. Mafanikio ambayo sisi tumeyapata ni kwamba tumetembea sehemu nyingi na kupitia Radio Huruma matangazo yetu yamefikia kwa wingi sana. Kwa hivyo utakuta watu waliguswa, wanakuja wanatoa vitu walivyokuwa navyo. Haya ni mafanikio ya kwanza. Mafanikio ya pili ni kwamba watu wanahamu kwanza kuijua Kiime iko wapi, na watu pia wanahamu sana kujua kwamba kwa nini Kiime kwetu haifiki.
Sasa kila siku kunakokuwa kuna kucha, wahitaji wanakuwa wanaongezeka na vituo vinaongezeka. Kwa hivyo tunasema kwamba haya ni mafanikio. Kwa maana kama ingekuwa wahitaji waongezeki ni wale wale, tungesema mafanikio hakuna. Wahitaji wanaongezeka na bado tuwahitaji wengine tunawakuta wengine maeneo ambayo hata wengine wamefungiwa majumbani. Kwa hivyo wanatolewa majumbani na tunawapa misaada. Kwa hivyo ni mafanikio ya kwanza toka Baba Baruti ameondoka. Tunamshukuru Mungu kwa maana shughuli zetu haziendi kama NGOs nyingine ambazo watu wanatumia fedha au nini. Shughuli zetu ni za utume, kujitoa sadaka kwa ajili ya maskini.
Je, mnaliona lile dhumuni ambalo lilikuwepo kwa kuanzishwa kwa Kihime Family Africa? Kuna hatua ya ziada zaidi ya hapa ambapo mmefikia sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tulikuwa na vituo vidogo sana. Natumai tulipoanza tulikuwa na vituo kama 6-7. Kituo kile cha kule Amani, kituo cha kule Amani kwa watoto ambao walikuwa ni yatima, kituo ambacho ilikuwa iko kule Ilente, kuna kituo kilikopo Kerenge pale cha mama moja mlemavu, kuna kituo tulikuwa nacho kule Mlalo inatoka Lungu kwa Koma, tuna kituo kilikuwa kiko pale Ngomeni Umba kwa Koma sana, kituo cha wazee na Kisosora ambako kuna wazee walikuwa wanatunzwa pale, na Duga kule njia kuna Pangani. Lakini sasa tuna vituo vingi ambavyo mpaka juzi kituo cha mwisho kiko pale Segera ambacho tumekianzia juzi juzi, ambacho cha watoto walemavu ambao wako majumbani. Kwa hivyo mafanikio ambayo tunaowapata ni kwamba watu wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, wengine wanakuja ofisini kutufuata, na sisi malengo yetu ni mazuri sana. Malengo ya kwanza tulikuwa tumepanga katika shirika letu ilikuwa kwanza tupate mkurugenzi ambaye atarithi mikoba ya Father Baruti ambaye alikuwa ndio paroko pale parokia Amani. Lakini mpaka sasa ni kwamba parokia ile haijapata bado baba paroko akuweza kukaa pale ambaye atakuwa ni mkurugenzi. Sasa muda wote nakuwa mimi Bwana Yakobo Kalulu na mwenzangu katekista Sheiza naibu wangu ndio ambao tunashughulika na ile shirika na nao wahitaji kujua kwamba wako wapi, wanahitaji nini, tuwasaidie nini. Kwa hivyo bado tumekuwa bado na ule ukimya ambao au ushauri ambao baba kutuwezesha kwamba tufanye nini kwa maendeleo ambayo ya usoni kuja. Maana wako kweli hao wafadhili wadogo wadogo ambao wanatusaidia, kina Kipanya, kina Makofia, kina Mzee Beti Mtangi, wakina Joseph Kibiriti, wako wengi tu ambao wanatusaidia, kina Gelege. Lakini sasa utakuta hawa nao watachoka, wakishachoka je, baadaye mwisho utakuwa nini? Ndio hapa Kihime inapohitaji mlezi ambaye atakuwa ni paroko wa parokia Amani, labda atakuja na muundo mpya ambao utatufanya tusonge mbele zaidi.
Unafikiri kuna muundo gani mtu anaweza akaja nao ukasababisha kupiga hatua mbele zaidi? Kwa sababu upo muda mrefu, bila shaka kuna mawazo utakuwa unayo, unasema haya yakiweza kufanyika basi Kihime Family Africa tutapiga hatua.
Asante ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri sana. Tulikushabuni huko nyuma kipindi cha marehemu Father Baruti kwamba nilimpelekea programu ya kujinasua tunakokwenda kwa ajili ya wahitaji. Kwanza ilikuwa tutafute shamba ambalo lisipungue kama ni eka 40 ambalo litatuwezesha kupanda mazao pale kwa ajili ya kupata chakula cha kuweza kuhudumia zetu wahitaji. Hata pia hizi chakula ni kwa ajili ya kuweza kutusaidia kwa mambo madogo madogo ambayo ya kiofisi, mambo ya usafiri, kupeleka mizigo kwa wahitaji. Pia tulimshauri Father Baruti kwamba angalau hata tungepata kwa wafadhili wa nje hawa, tukaomba msaada tukapata matrekta ambayo ya kuweza kulima, ambayo matrekta haya tukiyakodisha tayari mshakuwa mtaji mkubwa kwenye shirika letu. Tutakuwa tena tumepunguza ule uchungu wa kwenda na hapa kuomba msaada. Pia tuliomba pia tupate sehemu kubwa ambayo kama ofisi ya kuweka kwa ajili ya shirika letu, ili mtu anapopita ajue kwamba shirika la Kihime liko hapa, na mtu anakuja pale anaweza kuita msaada pale kwa njia rahisi kuliko kuanza kutafutana yuko wapi yuko wapi, bado inakuwa kidogo kama inanyima pia mapato kwenye shirika letu. Pia tungeomba pia tupate vyarani ambavyo vya kuweza tukakodisha sehemu tukawapa watu wakatulipa kodi, hizi kodi zikatusaidia katika swala letu la kuweza kuhudumia wahitaji. Haya ndiyo mawazo ambayo tulikuwa nayo wakati Tuko bado na Mwalimu Fadha Baruti, lakini tulikuwa hatujafikia kikomo chake. Sasa labda anayekuja penginepo anaweza akayapokea haya ama akawa na mengine ambayo yanaweza kutusaidia katika ili shirika letu. Ndugu mtangazaji.
Kihime Family Africa, mnahitaji wafadhili wa aina gani?
Asante ndugu mtangazaji. Wafadhili tuliokuwa nao kwanza, kabla hatujataka wafadhili wa aina gani, hawa tuliokuwa nao wanatusaidia kwa mambo madogo madogo, ili kwamba watazamaji mpate kuelewa hawa wafadhili wa sasa wanaotusaidia wanatusaidia kivipi au wanatoa nini. Hawa wafadhili tuliokuwa nao wapo kweli wanaotusaidia mambo madogo madogo. Kwa mfano, nauli ya kupeleka mizigo tunaopewa kwenye hizi parokia, maana wanakuita pale kwenye parokia kwamba bwana njoo uchukue nguo hapa. Unakwenda unapoa nguo, unapoa sabuni, kalamu, madaftari. Kwenye shule za seminari unapoa madaftari na vitu vinginevyo. Sasa hivi vitu vinahitaji vifike sehemu ambayo tarajiwa ambavyo wako wahitaji pale. Kuna chakula kwa mfano mahindi yataka yachukuliwe pale yasafirishwe. Sasa hawa wafadhili wadogo wadogo ndio tunaowaendea. Tukiwaendea sisi tunawaomba, tunaomba jamani, tumepata mzigo wa kupewa kwenye vituo, lakini tunashindwa na pesa za usafiri. Basi watakukadiria wapi unapokwenda. Kama ni Lushoto, wanajua labda Lushoto tukupe 30,000. Kama itakuwa labda unapeleka labda pengine hapo Segera, watakupa shilingi 10,000. Kama unapeleka Korogwe, watakupa shilingi 20,000 ambazo ubebe mizigo ile na wewe mwenyewe upate angalau hela ya soda njiani. Lakini si zaidi kwamba watakupa pesa ambazo hakuweza hata wewe ukaweka akiba kwamba labda kesho kutwa nisiwafuate. Ndio maana kila leo wahitaji wetu tunakuwa tunasumbua kuwaomba nauli, kwa kuwa hela tunazopewa ndio uwezo walikuwa nao wa kuweza kutusaidia sisi, na ni msaada kwetu pia. Tunaushukuru kwa msaada nao wanaotoa, kwa maana wanajinyima wanatupa sisi. Sasa wafadhili tunaowataka sisi ambao tusema kuifanya Kihime ikawa iko juu ni wale wafadhili ambao wenye tayari wamejisha jitosheleza kwamba wana uwezo wa kusaidia vitu vikubwa. Unapomuomba penginepo msaada kwa ajili ya wahitaji, basi anajua kwamba yeye msaada atakaotoa ni msaada ambao wasio wa leo, ni wa kesho, wa miaka miwili baadaye, kwamba atakupa trekta, ile trekta utalima, ukilima utapata fedha, ukipata fedha ni kwamba utafungua akaunti utaweka. Sasa sio msaada mdogo, na utaki mtu ambaye wa kawaida, lazima unataka mtu ambaye tayari huyu ameshajitosheleza. Na wafadhili wengi wana namna hiyo, ni wafadhili ambao wako nje, ambao wao wako tayari kuja Afrika kusaidia watu, lakini vitu vidogo vidogo ambavyo kama nguo nini tuwasaidie na wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano akusaidie pengine labda vyarani, hata vyarani 10 ukiweka pale, hata ukipata kodi kwa mwezi mzima umepata kodi labda shilingi 300,000 400,000, tayari zimeshakupiga hatua kwamba tayari tena mfadhili mdogo umefanya apumzike. Yeye atakuja na anakuja siku moja nauliza tu, bwana amefikia wapi, au je mna malengo gani, au je vipi, kuna kitu gani cha kuweza kuwasaidia. Lakini vile vikubwa tayari mnavyo. Hata sisi kujitoa kwenye shughuli nyingine ambazo kuna makanisa yanayojengwa, kuna misikiti inayojengwa, basi Kihime pia nao inawajibika vitu kama vile navyo, nao waguswe, nao watoe msaada. Lakini tunashindwa kutokana na uwezo tulikuwa nao wenyewe kwanza wenyewe kupeleka vitu vyetu vile kwa wahitaji, bado unatushinda. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunataka wafadhili ambao watuombee kutoka nje ili watuwezeshe sisi kutupa miradi ambayo inaweza ikatupeleka na ikatusaidia na ikatangaza Kihime sasa imekwisha komaa. Hapo tutakuwa sasa, bwana ndugu mtangazaji, tutakuwa sasa tunajivunia. Hata tukija hapa Radio Huruma tunasema bwana asante sana, sasa tayari naona kama tumekwisha enea. Natumaini ndugu mtangazaji, wafadhili wa aina kama hiyo labda atatusaidia kwa siku za usoni.
Na kwa sasa ambao wanamisaidia wafadhili wenu pale ambapo mmeshapita, unaweza ukatoa nafasi pia ya kuwashirikisha wapenzi watazamaji wa Huruma Online TV tukaweza kujua ni wakina nani mmeweza kupita, na kama mtaweza kuwashukuru pia itakuwa ni njema ukikusikia Bwana Kalulu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli hawa wafadhili kwanza nipende kuwashukuru kwanza sana. Kwanza wako wafadhili wa aina tofauti katika shirika letu. Wako wafadhili ambao wanaochapisha matangazo yetu ya Kihime kuja hapa Radio Huruma kuyatoa.
Natumaini kuna stationery moja ya ndugu Malkun iko pale Muheza pale. Wale wanachapisha matangazo yetu, saa nyingine wanatusaidia bure. Na wakina dada ambao kila saa wana moyo kutusaidia sisi au wafanyakazi wa station ya Malkuni, mmoja hapo ikiwa ni dada Esther Kibiriti, dada Esther Masembo na Bi Bahati Hasani. Hawa ndio wafadhili ambao wanatusaidia muda wote kuchapisha matangazo yetu. Wako pale wakina Esther Masembo na huyu bibi Bahati Hasani, muda wote wanakuwa wanachapisha matangazo yetu. Hata ya leo kuja huku pia haya matangazo wamenisaidia wao, kaambia mzee, leo tunakupa ofa. Nimeshukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Pia yuko mbunge wa zamani wa wilaya ya Muheza ndugu Ebert Mtange. Huyu baba muda wote anapotuona sisi tunakuja tunamfuata pale, anajua kwamba kiu yetu anataka msaada kwake. Na huyu baba hasiti, anatoa kwa moyo mmoja bila kujali jana alitoa au leo. Pia yuko mfanyakazi mmoja anaitwa, ni mfanyabiashara anaitwa ndugu Joseph Kibiriti. Huyu bwana Kibiriti ni mfanyabiashara wa mafuta taa pale Muheza pale. Muda wote huyu bwana Kibiriti anatupa msaada kwa tunapokwenda. Pia na ndugu yangu pia ambaye anaitwa ndugu Daudi Gelege. Huyu Gelege naye pia ni mpambanaji mzuri sana, anatusaidia katika masuala ya ndugu zetu kuwasaidia. Alafu tuna kampuni moja iko pale Tanga ya ndugu Valentino Otalo Vacha. Huyu baba naye pia ni mtu mmoja ambaye anatusaidia sana katika masuala yetu haya wahitaji. Pia tuna ndugu Hamisi Luoga yuko pale Muheza, ni mfanyikazi wa Dwea, hachoki unapomfuata msaada na kusaidia. Alafu tuna ndugu Makimwaga ambaye yeye anakusanya nguo kwa wahitaji, anatuletea katika ofisi yetu. Alafu yuko ndugu Mashaka, huyo wa Mboizi anatupa gari lake, penginepo siku moja moja anatupa fedha, tunamshukuru sana. Yuko ndugu Wile fundi magari yuko pale kwa Bendera Gereji, naye ni mpambanaji mzuri sana katika shughuli zetu. Alafu yuko ndugu Peter, huyu ni mfanyabiashara wa maskrepa. Hata nauli ya kuja Tanga leo amenisaidia huyu ndugu Peter, Mwenyezi Mungu amjalie sana. Alafu yuko ndugu Kirili Nzwala, yuko Amani kule, ni mwalimu huyu, anatupa msaada wa kila aina. Pia tunashukuru pia wale watumishi wa kule Soni Seminari, mapadre pamoja na walimu wanatusaidia sana katika shughuli zetu. Pia tunamshukuru ndugu yetu dada Rehema Mtibusa, huyu mfanyakazi wa malaria pale Tanga, anatusaidia sana michango midogo midogo tunapomba kwake, wala ni mkarimu sana wa michango kwa ajili ya wahitaji. Tuna ndugu Ngwalu yuko wale pale. Huyu Ngwalu naye anashughulika na kule wale kwa ajili ya wahitaji kama iliyoshughulika huku Muheza. Tunaye ndugu yetu Saidi Makofia yuko Lusanga pale, ni mfanyakazi, yuko Tanga, lakini ni mtumishi mmoja katika kwenye biashara ambaye yeye anasaidia sana watu mbalimbali katika misaada. Tuna ndugu mwalimu Pascal Nyika, ni mwalimu huyu. Matangazo yetu pesa nyingine pia anatusaidia mpaka michango. Tuna ndugu Felix Mtege Kombambala, naye pia ni mtu mmoja ambaye muhimu kwetu. Na ndugu Limo Luoga yuko Morogoro, mfanyabiashara mzuri, anatusaidia vitu vingi. Na tuna ndugu Kefa pia yuko Muheza, mfanyabiashara naye huyo tusaidia sana. Ndugu Robert Mdoe yuko Bombwela, na dada yetu Abiba Mwaka Mpya Mwarabu huyu anakuja kwetu anatupa misaada ya kila aina. Juzi anatupa mabusati kupewa kwenye misikiti kule. Tuna ndugu yetu Joseph Kipanya, fundi pampo pale Muheza, tunamshukuru pia kwa msaada wake. Kwa hivyo hao wote nao wazungumza tukiongozwa sana kabisa na ndugu yetu huyu ndugu Ameitasbihi. Miaka 10 hii ambayo naazimisha leo kwa hudumia wahitaji, hawa ndio wahimili wangu wakubwa ambao wanatusaidia na wananisaidia mimi kunipa pesa ndogo ndogo za usafiri na kunipa vitu mbalimbali kwa ajili kupeleka wahitaji, na ndio wanaoitangaza Kihime. Hata baada ya Father Baruti kuondoka duniani sijapesuka, yani nimesimama imara, kwa maana nguzo zipo, na ndio maana kwamba leo najilingia Kihime bado endelea kutokana na hawa wafadhili wadogo wadogo ambao leo nimewataja kupitia vyombo vya habari kwamba hao ndio muhimili mkubwa wa shirika la Kihime. Sasa tunaomba wafadhili wakubwa ambao Wataweza kupita vitu mbalimbali ambavyo kama miradi ya kuweza kutusaidia. Ndugu mtangazaji, itakuwa ni bora bora zaidi. Au unaonaje ndugu mtangazaji swala hili?
Ni sawa kabisa, hata mimi nakuunga mkono katika hili. Kuna wale wakina sisi, sijui maoni yako yatakuwa ni nini, ambao tunaamini kwa majina ambayo umeweza kuyataja hapo. Pengine wewe unawafahamu lakini sisi hatuwafahamu, na wale ambao wanawafahamu hawa watu hatujui wana maisha ya aina gani. Tunafikiri kwamba lazima niwe nacho cha ziada ndio niweze kwenda kuwasaidia wahitaji. Kama bajeti yangu inanitosha mimi mwenyewe, basi inakuwa ni ngumu kwenda kuwasaidia wengine. Maoni yako ni nini?
Kwanza kabisa, asante ndugu mtangazaji. Kuna toleo langu moja la Radio Huruma nilizungumza maneno haya, naomba tena nirudie tena katika kipindi hiki cha media. Kiime bado inahitaji msaada wako, kwako mimi na wewe. Wahitaji ni wengi sana, ukiachia tu wale wanaoishi katika vituo, wako majumbani, wahitaji wengi, wana shida mbalimbali. Nani awasaidie? Sio swala kuiachia serikali eti ndio wasaidie. Serikali ina mambo mengi ya kufanya. Tukumbuke Mungu ametupa utajiri mwingi. Kama utajiri wako hapa duniani hujafanya matendo ya huruma, kujenga nyumba za ibada au kuwasaidia maskini, mpaka uondoke hapa duniani, utaacha ukumbusho gani katika jamii? Watu watazungumza fadhili gani katika utajiri wako wote? Kujenga majumba au kuwa na magari mengi ya fahari bado sio msingi wa utajiri katika jamii. Unaacha kutengeneza nyumba za ibada, unashindwa kusaidia maskini. Utamrudishia nini Mungu shukrani katika utajiri wako Mungu aliyokupa? Tukumbuke dunia ni ya muda na tutaiacha, na vyote tulivyonavyo vitabaki hapa duniani. Haya ni maneno ambayo ya imani katika shirika la Kiime la kumwelekeza mtu aende njia gani. Anaweza akajisaa akaona penginepo labda mimi kuwepo hapa ndio tayari nimeshafika duniani, kumbe bado kuna safari ambayo inatuhitaji. Sasa tuna wahitaji wengi ambao kwa kweli wako majumbani, na nyumba nyingine kweli utakuta, ndugu mtangazaji, wanakuwa wanakula mlo mmoja, lakini wewe uko hapa na huyu mwenye shida kama hizi, unakuwa unachukua chakula saa nyingine kinabaki unatia kwenye matupa, kwenye mapipa, au unachukua chakula unapa mbwa anakula, lakini huyu binadamu bado anakaa yeye mlo wake hajakula. Je, unafikiria katika utajiri wako Mungu alokupa au nafasi ya kupa Mwenyezi Mungu, sasa una upendo wa aina gani ambao unashindwa kumsaidia huyu? Na huku unafanya ibada, uishi kwenda kanisani, uishi kwenda nani msikitini, lakini bado imani na upendo kwa ndugu zetu hawa huna. Sasa wazo langu ni kwamba hawa tu wanaotusaidia sisi, maoni yangu kwamba sio kwamba na fedha nyingi, hapana. Wamejikatalia nafsi zao, wanajitoa wakijua kwamba dunia ni ya kupita, na ndio maana wanaleta misaada kwenye shirika, na ndio maana wanakumbuka maskini wao unawagusa wao, na ndio maana wanatoa misaada kwenye shirika letu. Ndugu mtangazaji.
Ndio. Mzee Kalulu ambaye ni mratibu wa shirika la Kiime Family Africa, kila mara na ni muda mrefu sana nimeweza kumsikia akituhamasisha kwamba tutoe ili kuweza kuwasaidia wenye uhitaji. Yeye anayo faida ambayo anaipata kutokana katika shirika hili, alafu sisi tujitoe bure tu tumsindikize katika safari yake ya mafanikio haya. Ukisikia mtu anaongea kauli kama hii, ungekuwa na kipi cha kuweza kumweleza?
Asante ndugu mtangazaji, swali lako lina mchekesho. Ndio, unajua panapokuwa na watu wengi, kila mtu ana maoni yake, anawaza hivi, anawaza hivi. Lakini mimi narudia mara ya pili tena kwamba ni mwao kuwazungumzia viongozi wa kanisa, marafiki zangu mbalimbali, kwamba nimekubali kuyatoa maisha yangu kwa ajili ya kuhudumia wahitaji. Maisha yangu nimekubali kuyatoa. Kile ambacho napokea kwa mfadhili hata ni 10 inafika. Ningeomba hata siku moja kama unaweza ukapata nafasi, basi hebu ukiambiwa kwamba tumefika kituo fulani, hebu jaribu na wewe kama wewe unapeleka pale msaada pale, alafu sikuulize tu kwamba je, Kiime wanafika hapa? Utambue kwamba tunafika au tufiki. Je, wanaleta misaada hapa? Au wanaleta?
Ni wewe mwenyewe kwamba kama mtu amekuamini kwamba msaada wangu ufike sehemu fulani, sio yeye amekuamini na Mungu pia amekuamini. Sasa je, unaomficha ni huyu aliyekupa au unamficha Mwenyezi Mungu? Sisi ndio maana tumepata mafanikio, kwa kuwa hata wale walikuwa hawatoi misaada wamerudi nyuma tena kuleta msaada kwenye Kihime. Wameona kweli Kihime inafanya kazi kwa umakini zaidi na kwa uaminifu zaidi. Kwa maana kwanza hatubagui. Tuna vituo ambazo vya aina mbalimbali tunavihudumia. Tuna vituo vya Wakristo, tuna vituo vya Waislamu, tunapeka mabusati kwenye misikiti, tunapeka sehemu mbalimbali, tunapeka msaada. Sasa wale wanapata faida kwamba hawa watu mbona wanakuja msikitini huku kuleta mabusati ni vipi? Sababu ya upendo, kwa maana shirika la Kihime halina dini. Si shirika letu ni la wote. Kwa dini yoyote, tangu shirika Kihime anakuja akiwa ni Mwarabu, akiwa ni Mswahili, akiwa Mnyamwezi, akiwa nani, bora sisi tunampokea kwamba kama amependa kujitoa nafsi yake, ametaka kuenenda kwenye njia nzuri, basi aje Kihime, ataona kwamba tayari ile njia anaambia iendayo kwenye uzima wa milele, basi utakuja Kihime, maana ndio ukija Kihime ndio njia iendayo kwenye uzima wa milele. Sasa ukienda kwingine sijui kama labda unatoa pesa nyingi kwenye mipira laki, laki tatu, labda unatoa penginepo kwenye madansi, kwenye nini, makongamano mengine ambayo ya starehe, toa. Lakini ukitaka uendee uzima wa milele, njoo Kihime muone Kalulu, utajikuta kwamba unapata faraja. Mimi na maradhi yananisumbua, lakini naona kila siku kama napona, kwa maana faraja naipata napokwenda kwenye vituo, wala wasiona furaha na mimi, na mimi na furaha na wao. Kwa Mwenyezi Mungu anaongeza umri wangu. Karibu sana Kihime ili upate uzima wa milele.
Ni kipindi gani ambacho mzee Kalulu machozi yalimtoka na akasikitika na kujutia kwa utume ambao anaofanya huu, hususan wa kuwasaidia wenye uhitaji, kwenda kuwasemea, kukusanya vitu na kisha baadaye uende kuvisambaza kwa wenye uhitaji? Ni wakati gani ambao uliweza kujutia na kuhuzunika kuingia?
Asante ndugu mtangazaji. Wajua kazi ya kuhudumia maskini ni kazi kubwa. Ina maneno ambayo ya kibinadamu ambayo mwanadamu anapotokwa, mwanadamu ndio maana anasema akamiliki. Unaweza kupata maneno ya kuudhi sana, watu wakaona penginepo labda shirika la Kihime kwamba wewe Kalulu labda una pesa nyingi, au labda penginepo kuna sehemu kuna account hela ipo. Mimi nawaambieni wasikilizaji kwamba shirika la Kihime halina pesa wala account yoyote. Shirika la Kihime kile ulichokuwa nacho ndio unakitoa siku ile ile. Ukipewa nauli shilingi 10,000, basi 10,000 hiyo ndio nauli yako na ndio hela ya kunywa chai. Sasa hiyo hela ya akiba utaipata kutoka wapi? Haiwezekani. Ndio maana narudia tena, shirika la Kihime bado linahitaji msaada. Sisi kwa kuwa tunakubali, hata Baba Ruti aliniambia siku moja, akanambia kwamba kazi ya kuhudumia maskini sio kwamba ni ya kwako. Hii kazi ni Kristo mwenyewe amekuongoza kufanya kazi hii, na atakusaidia ni yeye. Swala la kupata tumwachie Mungu. Kila kitu tufanye kwa utukufu wa Mungu. Sasa wako ambao watakukubali, wako ambao watakukataa, lakini wote ni wa kwako, wapokee, wala nukubali na ukataa. Sasa wanaokusema vizuri ni wa kwako, wanaokusema vibaya ni wa kwako. Kwa hivyo si kazi yetu ni utekelezaji tu, isipokuwa kila saa dumu katika sala kwamba Mwenyezi Mungu akusaidie kwamba hivi vita vinavyotokea labda uvishinde. Wale wanaokufanya wewe ukata tamaa, basi Mwenyezi Mungu aweze nao wakakubali kwamba unachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sio kazi yangu. Na ndio maana kwamba tunakuwa uaminifu. Sababu gani? Labda utakuwa na mawazo pengine, labda umenipa mfuko wa sukari napeleka nyumbani, au umenipa mfuko wa mchele napeleka nyumbani. Hapana, ule mfuko unakwenda sehemu husika. Hata juzi jana nilikuwepo pale kituo cha watoto yatima Segera, ambapo kituo cha Kiislamu kile, na ilikuwa ni sikukuu ya Idi jana. Nimefika pale nikamwambia watoto nimekuja kwa mkeni. Watoto wamenipokea vizuri sana pale. Nikapa msaada wa chakula na nguo, nikamwambia haya ndio matumizi yenu niwaletea. Lakini wakasema baba, tunakushukuru kwa msaada wako, kwa maana kila saa unatuona tuko mara kwa mara. Sasa je, wakati huo umenipa unga wako, umenipa mimi, leo hujafika pale. Je, wakati huo namdanganya wewe au namdanganya Mwenyezi Mungu? Na ndio maana tunatakiwa tuwe wa kweli Ili watu wajue kwamba sisi kwetu tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Kihime sio angels, bali Kihime ni utume ambao uko chini ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wahitaji. Sisi maskini tulichokuwa nacho tunapikia maskini wenzetu. Ndio maana nasema karibu Kihime ili upate uzima milele, kwa maana uko ndiko kwenye utukufu wote uko pale. Tukikupeleka kwenye vituo vyetu saa nyingine utaweza kukalia machozi, na sisi tunalia kwa hatuna uwezo zaidi kuwasaidia, lakini tulikuwa nacho wanapata faraja. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, faraja yetu sisi ni kuwasaidia wale na kuwa uaminifu kwa wale ambao tunawapelekea vile wanatupa misaada yao kupitia Kihime Family Africa.
Ndio. Sisi tunachofurahi ambaye anatutazama kupitia Huruma Online TV, kuna kitu anajifunza kutoka kwa Jacob Kalulu. Kwa hiyo unaweza ukaacha maoni yako uweze kuniambia ni kipi ambacho unacho, unaweza kushirikiana na sisi na sisi tutaweza kumwambia Kalulu hapa kuna watu wako wameweza kuzungumza hivi 1 2 3. Huu ndo uzuri wa kuwa online. Kuna mtu ambaye anatamani sana masuala haya ya kujitolea, na wewe pia unaweza ukatumika kama mfano wa kuiga ili aweze kufika pale, maana jinsi ambavyo unaongea inaonyesha tayari una uzoefu. Mwingine anajiuliza huu uzoefu ameutoa wapi mpaka awe na ujasiri huu na hakati tamaa. Mzee Kalulu, hebu mtengeneze mtu mwingine Kalulu ajaye ambaye anatamani sana kuweza kujitolea katika mambo haya ya matendo ya huruma, kwa kuweza kukusanya shida za watu wengine, kwenda kuwasemea kwa watu wengine waweze kupatiwa msaada wale wenye uhitaji. Unamtengenezaje huyu mtu ambaye ana kiu hiyo, lakini anaona kama itakuwa ni kitu kigumu sana kuweza kupokea utume wa namna kama hii?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tukirudi nyuma, wengi sana wanajiuliza Kalulu alifikafikaje shirika la Kihime, ilikuwaje kuwaje mpaka muda huu anakuwa yuko shirika la Kihime. Kwanza ningependa ndugu mtangazaji uwe tayari kwanza unapowaona maskini njiani wanapata tabu na mangaiko, jione kama ni mwanao wewe ambaye umemzaa leo anateseka, kwa nini usimsomeshe, usifanye hivi? Kwa hivyo hawa wahitaji ni jamii zetu, na hawa wahitaji hawakupenda kuwa wahitaji. Hata mimi Kalulu leo naozungumza kupitia vyombo vya habari, kesho kutwa naweza kuwa mhitaji. Naweza nikapata ugonjwa ambao wa kisukari, ukanikuta nimekatwa miguu, ikata na uwezo tena kuna kusaidia wahitaji sina, lakini inabaki rehema zake Mwenyezi Mungu ananiongozaje. Sasa nakushauri wewe mwenzangu ambao kama bado una hamu ya kuhudumia wahitaji, lakini njia gani utakayoifanya kwamba uweze kuhudumia wahitaji? Kwanza ni moyo wako kuwaona maskini kwamba wanaguswa kwenye moyo wako. Pili, uangalie kwamba je, ulichokuwa nacho kipi kimezidi uweze kukipunguza kwa ajili ya wahitaji. Lakini kama utaona kwamba vitu vyote bado wewe vinakutosheleza wewe, kwamba hakuna mgeni mhitaji, uweze kuwa na moyo wa kuhudumia wahitaji. Hata maskini utampita barabarani hutamjali, hata kumbeba kwenye gari lako utashindwa. Lakini ukijua kwamba dunia ni ya kupita na mimi nitapita, nitakwenda wapi? Alafu kama kweli ni muumini kweli, unasoma vitabu vitakatifu, vitabu vya Biblia, vitabu vya Korani, kweli hawazungumzi kuhusu maskini. Je, wanapozungumza sadaka, kutoe sadaka, je, hii sadaka wewe unaitolea wapi? Hata kama unaitolea kanisani au msikitini, lakini wanani wenye wanahitaji msaada zaidi kwako ni nani? Ni maskini. Sasa unaonaje wewe ukana utajiri wako unao na uwezo wako unao, alafu ukamkuta muhitaji anateseka, anasota barabarani, na wewe uwezo wa kuweza kusema kwamba huyu muhitaji ngoja mimi nimnunulie office chair ya kutembelea asisote, utapungukiwa na nini? Kwa maana kumbuka, hata usipomnunulia hivi vitu ulivyokuwa navyo utaviacha. Sasa utaviacha sawa, kwa watoto familia yako sawa, lakini utamrudishia nini Mungu utukufu wake wakati yeye alikupa mali? Maana tukisoma katika maandiko matakatifu upande wa Kristo, kwamba Mathayo anatuambia kwamba hapo atakapokuja mwana wa Adamu ataketi katika kiti cha hukumu akihukumu mataifa yote, atabagua wema na wabaya, kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Sasa sema wema ataweka upande wa kulia, atakwambia njoeni Mlithini ufalme wa Baba yangu umewekewa tayari. Kwa maana nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula, nilipokuwa na kiu hamkunipa maji, nilipokuwa na uchi hamkunivika, nilipokuwa mgonjwa mkuja kunitazama. Sasa jiulize, ni nani? Yesu atakwambia, moja kati ya ndugu zangu uliowatendea umenitendea mimi. Sasa uelewe ndugu yangu, wewe unapomtendea maskini, kumdharau, kumpita, kumkanyaga, kumfyonza, unamtendea Kristu ambaye ndio yeye yuko kwake. Sasa kama unataka kurudi kwamba hudumia wahitaji, kwanza ikale nafsi yako, utajiri uweke kando, utangulize kwanza imani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba nataka kufanya matendo ya imani, matendo ya huruma. Sasa hapo utajiri utakuja baadaye. Hapo utajua kwamba huyu anastahili na utajiri hauna faida kwangu. Kumbe faida kubwa iko kwa maskini, utajiri ni wa ziada. Kwa maana kuwa nao leo na sio nao. Lakini kesho kutwa utajiri wangu sitalipwa kwa Mwenyezi Mungu, nitakacholipwa ni yale matendo yangu mema nilikuwa nimeyafanya kwa binadamu, hasa kusaidia hawa maskini. Ndugu mtangazaji.
Ndio. Mwenyezi Mungu amefanya Kiime Family Africa iendelee kuwepo na hatuna budi kumshukuru katika hilo, na tunaendelea kumuomba kwa sababu yeye akisema hiki kitu kiwe mwisho kitakuwa mwisho, lakini kikimpendeza basi kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo Kiime Family itaendelea kubaki kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ningependa kusikia neno kutoka kwako kwa sababu Kiime ipo katika jimbo Katoliki la Tanga. Jimbo hili lina viongozi, kuna walei, lakini vile vile kuna waumini mbalimbali. Ningependa kusikia neno kutoka kwako kwenda kwao.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa napenda kulishukuru Kanisa Katoliki Jimbo la Tanga na kuwashukuru mapadre wote wa jimbo letu la Tanga ambao wanaelea Kiime mpaka kufikia hapa. Kwa kweli wako mapadre ambao tuna muda wote wako na sisi, japokuwa si wote kwa shughuli nyingi za kiuchungaji, lakini tunapenda kuwashukuru sana wa mapadre ambao tunao karibu sana. Kwanza kabisa ambaye tuko naye karibu ni Father Jerome yuko Peramiho. Yeye ni baba pia wa kiroho, anatusaidia sana katika kujua Kiime inakwendaje. Pili, tunamshukuru baba ndugu Alex Masangu yuko kule Mtwara. Huyu baba muda wote kila kunako siku mbili tatu na kupigia simu kwambia baba Kiime tunataka iendelee, tunataka iwe hivi. Tunamshukuru sana kwa michango yake anayoleta kwetu, misaada midogo midogo, nauli, kila kitu kutusaidia Baba Alex Masangu. Pia tunamshukuru pia baba Joseph Sekija yuko Handeni. Huyu baba anapofika Handeni kule ananikaribisha pale, ananipa chakula pale, ananipa nguo, ananihamasisha kwa Wakristo pale. Na Kristo kwa kweli wanakuwa wana moyo wa kujua kwamba huyu baba anafanya kazi ya utume bila upendeleo wote. Namshukuru baba Sekija kule Handeni. Pia napenda kumshukuru baba Thomas Msagati. Huyu baba anasema hivi, kwanza ndio alonifikisha mimi kuwepo hapa kwenye Kiime. Huyu baba anaanza utume wangu ndio wa kwanza kabisa. Baba anaita pale yale kwa umeni wake. Karibu baba. Jamani wa Kristo, jamani mnamwona shemasi wetu anahudumia maskini huyu hapa. Basi baba anafundisha kwa watu kutoka nje wanakupa shilingi 10,000, 15,000. Basi baba amenisaidia vitu vingi sana baba Thomas Msagati. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aweze kumjalia sana. Pia namshukuru sana ndugu yangu ndugu Sagutu kwa Misozwe, ananishughulisha sana kwenye parokia zake kuna kuangalia vijana kwenye vigangoni. Mapadre wa Soni Seminari, nashukuru sana kwa mwitikio wako. Kwa kweli ninasema ni mapadre wote wa jimbo la Tanga. Hawa ambao nao karibu ni watu ambao muda wote niko nao kwa mawasiliano. Wakina Leopold Nyandwi yuko kule, yuko Mkalamo Mumbai, lakini anakutumia hela saa nyingine, chukua 15,000 hizi zikusaidie nauli. Kwa hiyo nasema baba, mimi wote na kweli nawashukuru. Ndugu Paulo Mshami yuko pale Donge, namshukuru, toa nguo nyingi sana. Na baba mlezi wetu Paulo Semngindu yuko hapa kanisa kuu St. Anthony. Huyu baba bwana, kwa kweli sina mfano naye. Baba anakupa nguvu, anakupa imani kwamba fanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Na hapa leo ninavyotimiza miaka 10 ya kuhudumia wahitaji, nawashukuru sana mapadre ambao wamenisaidia kunifikisha hapa katika shughuli zangu hizi za kuhudumia wahitaji. Ndugu mtangazaji.
Basi imekuwa ni wakati mzuri, wakati uliotulia kabisa, wakati unaendelea kufuatilia mazungumzo haya ambayo tunazungumza hapa Huruma Online TV tukiwa naye Ndugu Jacob Kalulu, yeye ni mratibu wa Kiime Family Africa ambayo iko pale wilayani Muheza, mkoani Tanga. Tunasikilizwa na kutazamwa duniani kote, kwa maana tupo katika mtandao. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanakusikiliza na mwingine ameguswa, anataka kuweza kukujua zaidi ama kumijua Kiime Family Africa na pia namna ambavyo anaweza akawa ni mfadhili mmoja wapo. Pengine ametusikia akiwa yuko nje ya nchi. Ni namna gani ambavyo anaweza kuwasiliana na Kiime Family Africa? Kama kuna njia ya posta, labda akiandika barua, unaweza ukataja hiyo sanduku la posta. Lakini pia kama kuna njia ya mawasiliano, mtu anaweza kuwasiliana na nyinyi, unaweza ukatuambia hayo mawasiliano. Lakini tangu mlipoachiwa, alipotangulia Father Baruti marehemu, Mungu ampumzishe, ningependa kufahamu na wengine pia waweze kufahamu muundo wa Kiime Family umekaa namna gani. Ukitutajia muundo wake, mko wangapi ambao mmesimama kama watendaji ndani ya Kiime Family Africa. Baada ya hapo utaweza kutupa njia za mawasiliano.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli Kiime wakati inaanzishwa ilikuwa na watu 15 ambao ni wanachama. Lakini sasa kitu ambacho kidogo kimekuwa ni tofauti ni kwamba kuna wengine labda penginepo walipoingia shirika la Kiime labda mazoea walijua penginepo labda ni project ambayo inatangazwa inatengenezwa labda kuweza watu kunufaika au nini, lakini kumbe Babaruti ilikuwa ni project ya utume tu, kwamba tujitoe maisha yetu kwa ajili ya wenzetu wahitaji. Sasa tukakaa mwisho tukaona tumebaki wawili, mimi na katekista Shaiza. Lakini nakumbuka mara ya mwisho maneno yake naweza nikakubali Father Babaruti. Siku moja kabla ya kifo chake alifika pale ofisini kwangu Muheza kwa siku ya Jumamosi muda saa 4. Yule baba alifanya mazungumzo na mimi. Neno la mwisho baba alioniambia, ndio maana mpaka sasa nalikumbuka, sisahau katika shughuli zangu za utume. Aliniambia, Kalulu, naomba wahudumie wahitaji kokote uliko. Tuwe mfano wa Mama Teresa alihudumia maskini kama hao. Kwa hivyo tujitoe kwa hali na mali, tusingoje tutukuzwe duniani, tungoje tukatukuzwe mbinguni. Hiyo usia alinipa baba, lakini kumbe alinipa mimi najua niko naye kimwili, kumbe ndio muda wa mwisho baba naye anaondoka zake duniani. Mpaka sana alifikiri sasa kwamba kumbe maagizo nilikuwa naachiwa, kumbe mzee anaondoka. Sasa hayo yamenifanya nikadumu sana, ndio kila napokaa namkumbuka huyu baba. Ndio maana kwa mara kwanza Kalulu anasoma misa nyingi za Father Baruti. Nasoma misa nyingi za Father Baruti kumuombea, kwa sababu ninavyoona kwenye shughuli zangu za utume ninapofanya, ninamuona amenitangulia mbele. Bado kivuli chake bado kipo. Ninapokwenda naona kama bado niko naye. Sasa njia ya kunipa faraja ni kumfanyia ibada misa takatifu, ili kwamba bado anipe nguvu za kuweza kufanya shughuli za wahitaji. Kwa hivyo ningeomba ndugu watangazaji, mtu yoyote anaposikia mambo ya shirika la Kiime, shirika letu sio kwamba ni shirika la kuweka la mifukoni, ni shirika ya kujiweka maskini kwa ajili ya wengine, kuwasaidia wenye tabu. Sasa kama utakuja kwenye shirika la Kiime kwamba unajua kuna hela, hakuna hela. Ni shirika la kuweza kujiweka maskini, kutengeneza maisha ya baadaye, baada ya maisha hapa duniani. Ndio faida ya Kiime iliyoko ya utume, sio njozi.
Ndio.
Kama ni njozi tungekuwa na magari, tungekuwa na nini, lakini unaona tunatembea kwa miguu, sababu ndio maisha yetu Mwenyezi Mungu aliyotokea. Tunaongozwa na yeye na Roho Mtakatifu kwenye shughuli za kuhudumia wahitaji. Kwa wafadhili wa nje tunao ambao mapadre wako kule bado hajaanza kutusaidia. Yuko Father ya Gaza Marekani kule, tunawasiliana naye mara kwa mara kwa njia ya simu. Yuko Father Kagaba kule pia Marekani pia tunawasiliana naye sana. Wako kina Msigito wako kule, wanataka kujua shughuli zetu. Mapadre wengi tu wako kule, mara kwa mara huwa tunakuwa tunafanya mawasiliano nao. Lakini bado Kiime na kutegemea wewe uliokuwa hapa. Unaposikia matangazo, kama ni muumini au mambo yetu, njoo kwa shirika la Kiime, humfuati Kalulu, unafuata matendo ya huruma.
Kwa hiyo njia ya kumipata nyinyi hamna mawasiliano, lazima mtu aje Muheza.
Ndio ndugu mtangazaji, Simu yangu mimi unaweza kuitumia mara kwa mara. Simu yangu ni 0717 018754. Hata ukituma, kama unatuma pesa yako kwa njia ya Tigo Pesa inanifikia, na wengi wanatuma kwa njia ya Tigo Pesa inanifikia. Basi tunaona kununua mahitaji na nyingine tunazifanya kwa ajili ya usafiri. Hata ukisema kwamba na nguo ziko Donge na nguo ziko wapi, mimi nitatoka Muheza nitakuja Donge. Mimi nitatoka Muheza kuja Usagara kufuata hizo nguo. Natoka hapa nakwenda Handeni kufuata Sikija kuchukua nguo. Itakuwa hapa bwana. Wewe unapotaka popote niambie ziko hapa. Mimi nitaomba nauli, nitafika kwako, nitachukua nguo, nitaleta kwenye shirika la Kihime.
Itaje tena ile namba kwa utulivu.
Namba yangu ni 0717 01 8754. Mimi naitwa ndugu Jacob Kagonja Kalulu Muheza.
Ndio. Basi nikushukuru sana na nikutakie utume mwema kwa kile ambacho unakifanya. Labda kama una neno la kuweza kuhitimisha kwa ambaye anatutazama kwa wakati huu.
Kwanza napenda kuwashukuru wafadhili wangu wote leo napotimiza miaka 10 ya kuhudumia wahitaji. Wengine Mwenyezi Mungu amewaita kwenye maisha baadaye.
Ulikuwa hujaongea hiki miaka 10 ya nini?
Miaka 10 ya kuhudumia wahitaji.
Kwa upande wako wewe, sio kwa shirika.
Kwa upande katika shirika langu la Kihime nimetimiza miaka 10 kuhudumia wahitaji katika shirika langu la Kihime.
Hongera sana.
Kwa hivyo asante sana na furaha kubwa sana. Kwa hivyo nawashukuru wale wafadhili wangu wote ambao mapadre, watu wa kawaida, wa dini mbalimbali, Waislamu, wapagani, walokole wengi wa kila aina ambao wametoa msaada katika shirika la Kihime mpaka kufikia leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Na waambieni karibuni Kihime, waambieni wenzenu waje Kihime, ndiko ambao kwenye wahitaji wanaohudumia ili tupate uzima milele. Wahitaji wako wengi sana ambao wanahitaji bado msaada kwetu, mimi na wewe. Nani awahudumie? Ni mimi na wewe. Karibu sana Kihime.
Mtazamaji wa Huruma TV Online, tukushukuru sana ambaye umeweza kutufuatilia. Ndugu Kalulu, mratibu wa Kihime Family Africa, tumehitimisha mazungumzo kati yetu pamoja naye. Kama una maoni, kama una ushauri, basi unaweza ukatuandikia hapo katika sehemu ya comment, basi unaweza ukaandika hapo chini. Lakini pia usisahau kulike, kushare kwa watu wengine ili waweze kujua Kihime Family kuna nini huko na wao waweze kumfahamu zaidi ndugu yetu Jacob Kalulu, lakini pia waweze kuifahamu Kihime Family Africa. Bila shaka kuna mengi sana ambayo ameweza kuyaongea na hamasa pia ameweza kuitoa. Kwa hiyo kikubwa tuweze kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kujitoa katika moyo wetu wote na nguvu zetu zote, kujitolea kwa ajili ya wenzetu wengine ambao wana uhitaji wa kila aina. Mimi nikushukuru sana. Endelea kutazama Huruma Online TV kila wakati. Tunahakikisha tunakuandalia vitu ambavyo vitakuwa vinakujenga, lakini pia vinakuandaa katika roho yako ili uweze kufaidi maisha ya hapa duniani, lakini pia uweze kuzijua kanuni stahili ambazo unatakiwa kuendea katika hizo. Mimi naitwa Victor Mkelo. Tumsifu Yesu Kristo.